Ni Oktoba 19, asubuhi nyingine tumekutana kwa ajili ya kutazama habari mbalimbali zilizochomoza kunako magazeti mbalimbali. Hususan leo hii tuna magazeti mawili ya michezo. Tuna gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lakini pia tuna gazeti la Spoti Extra. Karibu sana. Mwenyeji wako ni Teddy Tino, nipo na Juma Ayo.
Waswahili wanasema ukipenda kuvaa kofia uangalie na kichwa chako.
Vichwa vingine havikai vizuri kwenye kofia.
Una kichwa mviringo alafu unavaa pama inakufunika hadi pua.
Kuna zile kofia ambazo zinakuwa zina mviringo juu alafu chini zimeachia hivi.
Ndio.
Wanapenda kuzivaa sana kule jangwani jangwani na kwenye jua.
Ndio. Kwa lazima pia uangalie, sio kila kitu unaweza
Unataka kuniambia nini Juma?
Mimi nakwambia usiku wa deni haukawii kucha.
Na imebakia masaa kama 24 tu unaweza ukasema.
Na Al Ahly wamekuja mpaka na mpuliza moto.
Nimeona na madumu kibao wamekuja nayo.
Wale wamekuja na mpaka anayeuliza saa ngapi sasa hivi? Yaani hawataki Mtanzania yote aongee chochote na wao.
Kwa hiyo unataka kutuambia Simba wanatakiwa kujipanga kesho.
Kwanza ujio tu wa wale watu walivyobeba mapipa yao, wamebeba mpaka unga.
Mizigo ilikuwa mingi.
Tayari Simba washaogopa.
Mizigo ilikuwa mingi kweli kweli.
Yaani walivyotua tu airport. Simba wameshaogopa. Wale wamebeba mpaka glasi.
Pametulia sasa hivi.
Yaani wale wamebeba kila kitu mpaka remote ya TV hawabadi, yaani wale wana kila kitu, hawataki kugusa kitu chochote.
Ila mwenyeji wao unamjua?
Wamepania. Mnyama.
Wanaweza kuwa wamekuja na kila kitu lakini mwenyeji wao unamjua?
Mnyama nao wamesema wao pia sio wanyonge.
Yaani wanakuambia, wanasemaje? Mwenyeji yupo kila kona. Kwa hiyo hata kama umekuja na mpaka na mapipa lakini mwenyeji yupo.
Acha tuone.
Tuanze kutazama Juma kile ambacho kimeandikwa. Bila shaka nianze na gazeti la Mwanaspoti.
Sawa, twende kazi.
Gazeti la Mwanaspoti lina muonekano leo hii wa namna hii, alafu limeandika yaani mpaka mseme.
Hey, bado hamjasema.
Bado hamjasema. Che Malone Inonga wapewa show, Mama Samia aweka mzigo kwa Mkapa kama Ulaya.
Aise. Milioni 10.
Goli la mama kwa Mkapa pale walipokuwa wanafanya rehearsal pale Juma na mimi na wewe mwenyewe ulienda kama sio bongo pale. Yaani kama vile Qatar kwenye nanilio ufunguzi wa World Cup mwaka jana.
Ndio. Ni hatari. Na milioni 10 ya mama pia inaonyesha kwamba serikali inatambua mchango wa Simba kushiriki kwenye haya mashindano.
Na wana chango. Sasa hivi sio milioni 5 kama kwenye msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa na shirikisho, sasa hivi ni milioni 10 kila goli.
Milioni 10. Na mama naye anaweza kama ameshaangalia hiyo milioni 10, si nani unacheza?
Watapata hata hiyo milioni 10 wataipata.
Si ndio hapo. Lakini mnyama wameshaona milioni 10. Wanapata. Si ni kila goli, haijalishi wameshinda.
Kila goli milioni 10.
Haijalishi wameshinda. Anaweza kafungwa Simba hata 5, 5-4.
5-4.
Au 6-2.
6-2.
Milioni 20 wameshapata.
Umeshapata. Kwa hiyo hela lazima wataipata tu.
Yani hela watapata. Yani mama hajatoa milioni 10 Simba washinde. Mama ametoa milioni 10 kwa kila goli. Simba wanafungwa goli 10 kwa 9. Mfano.
Milioni 90.
Ndiyo.
Mbona watafilisi sasa jamani? Kwenye gazeti hapa hivi habari picha namuona Che Malone, namuona na beki Henock Inonga na naambiwa kesho huenda akacheza, na kwa sababu hata juzi kwenye timu yake ya taifa ameanza.
Amepona? Basi amepona.
Alicheza akakiwasha pale. Kwa hiyo mechi ni kesho Ijumaa, Simba na Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa. Tusubiri tuone kile ambacho Juma kitajiri kesho.
Kweli.
Habari nyingine imeandika Yanga Sports Club ya mtisha Dube. Hii ni
Kuelekea mechi yao. Dube hajapona lakini.
Prince Dube.
Hajapona. Lakini Dube mechi ambazo walikuwa wanacheza ambazo zilizopita Dube akiwepo, Yanga walikuwa wanaumia. Yaani lazima.
Na kuna mechi ashaye kuwatandika bonge moja ya goli.
Kwa hiyo inawezekana sasa hivi akawatisha kwa sababu
Au anaweza akachomwa sindano ili tu acheze.
hamna waweze watamuumiza. Lakini Faisal si yupo?
Yupo.
Na kule Tanga Faisal unakumbuka aliteseka.
Aliteseka, lakini kwenye ligi huku unaona kama moto
Aliteseka na Yanga. Sasa ngoja tuone wanakutana sasa na timu yake.
Shida ni pale ambako wanakuja kukamiana.
Lazima. Na pale katikati ukiangalia mechi ile ya Tanga pale katikati alikuwa amekamiana sana na Mudathir. Wote Wazanzibari. Kila mtu anamchapa mwenzie viatu. Jumapili pata chimbika.
Pale Chamazi pale.
Ni balaa.
Ni kapeti lakini siku tutaona udongo. Bwana, habari nyingine ni Arsenal yapewa onyo kisa Mudryk.
Huyu ni alifunga goli la shuti kali nje kidogo ya eneo la hatari baada ya kuokota. Kama unataka kujua taarifa hii nenda kujipatia kupitia ukurasa wa 18. Leo hii Bundesliga inaendelea, kuna mchezo kati ya Dortmund na Werder Bremen saa 3:30 usiku.
Saa 3:30 usiku, mechi nzuri hiyo. Sisi watu waweka mikeka tumeshaandaa mzigo, tunaweka leo kwenye mechi Bundesliga.
Mtibwa Kagera, acha tuone ujira wa kadi wampa mjengo. Mimi nimemaliza Juma kwenye gazeti la Mwanaspoti.
Mimi nakamatilia gazeti la Sport Extra. Leo ni Alhamisi, eh?
Leo Alhamisi.
Sport Extra hapa mtazamaji wa Kishamba TV inasema Simba Al Ahly anakufa, bosi afunguka mpango mzima, Rais Samia anunua mabao ya Simba. Mo amesema 2018 huko walikutana na rais wa FIFA wakaanza kupanga mipango ya Super League, wakakubali sisi tutashiriki.
Kumbe mipango ilianza huko nyuma, miaka nenda rudi.
Mipango ilianza huko nyuma, mipango ya siku nyingi. Wakaja mashindano ya nani, mkutano mkuu ulifanyika, Simba wakashiriki.
Arusha pale ndio
Kwa hiyo nyinyi msione tu Simba ameshiriki pale mnafikiri Simba amebebwa. Mo alienda akakutana kabisa na wakanywa na mtori.
mchakato ulianza. Tajiri mwenyewe, bosi mwenyewe alienda kupambania jambo.
Ndio bosi alipambania jambo, wakati ninyi mabosi wenu wengine walikuwa labda wameenda kupanda ngamia. Mo yeye yuko kule anakunywa alkasusu na
Kwani hata kipindi hicho kina Engineer Hersi tayari walikuwa wameshaingia Yanga 2018.
bado.
Walikuwa bado. Kwa hiyo Juma usiwaseme. Walikuwepo kina Mwakalebela.
Sawa. Gazeti hili kuna habari Simba na Al Ahly kesho Ijumaa saa 12. Mimi nitawahi pale kwenda kutumia wifi bure za uwanja wa Taifa.
Mimi mwenyewe naenda na simu yangu na kesho inabidi niwahi ile sehemu ya waandishi pale ndo kuna switch nyingi. Hata simu ikisha chaji unachomeka tu.
Kesho hakuna pesa za bando.
Yaani kesho ni kuji nikamserereko tu kesho.
Kesho ni mserereko jamani. Skudu Konkoni wawekewa mtego Yanga, hao wanaweza wakaondoka mwezi Januari, yani wasilete.
Na panga hapo nilikuwa nasikia Konkoni hapo panga laweza likamuhusu. Skudu naye pia kaeko kikango namba 6 huyu Juma.
Mimi ningekuwa hapa wanipe tu panga na ama wembe, pitisha wembe kwenye kichwa cha Konkoni Januari hiyo, na huyo Skudu mwenyewe na jezi yake namba 6 aache.
Na kuna wabongo nao pia wamesha pewa mechi hizo kabla ya dirisha la Januari kufika.
Wabongo
Hakikisha una namba pale kwenye kikosi cha kwanza.
Gamondi atenga saa 72 kuimaliza Azam. Mashine 6 za mpa mzuka Robertinho. Robertinho niliona nani Tragena alikuwa anampa nini sijui niliona.
Wapi?
Si kwenye Instagram amepewa sijui nini, amepewa hiyo, amepewa alivyoishukuru sasa. Thank you nikasema Robertinho jamani.
Robertinho.
Hebu tupindue magazeti yetu hapo kurasa wa nyuma ndio.
Ukurasa wa nyuma Jumaa hapa kumeandika tu habari moja. Kivumbi na jasho. Unajua ile break ya mechi za kimataifa inaenda ukingoni, na taarifa ambayo sio nzuri sana pale England ni wimbi kubwa la wachezaji wenye majeraha. Hasa mjadala ambao umeandikwa hapa kwenye gazeti hili la Mwanaspoti huku nyuma umeandika je, ili wimbi kubwa la majeruhi linaathiri mwenendo wa timu kutokana na makocha kushindwa kupanga mikakati.
Wakina Martinez Na wameumia nimeona.
Wakina Martinez na wengine kina Rice.
I see. Hiyo ni shughuli na wachezaji muhimu. Ngoja tuone. Mimi katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Sport Extra, mikeka ya mponza kiungo Juventus, huyo alikuwa anabeti.
Alikuwa anabeti.
Wachezaji nao wanabeti sasa hivi.
Kuna mechi unashangaa bwana, hii mechi vipi? Kumbe watu
Na betting sasa hivi ni ngumu. Betting.
Asa wewe unapobeti wewe, kumbe kuna mchezaji huko uwanjani naye mwenyewe kabeti. Kwa hiyo kazi kwako.
Sasa hivi una beti kabisa kwamba hakuna mchezaji atakuja na kuku uwanjani.
Yaani nakwambia Juma, wewe una beti sijui iwe nanili kadi nanili kona kadi za njano 4. Mwenzio kule uwanjani amesha beti kadi nyekundu inatoka. Tajua hujui.
Na inatoka kweli.
Na inatoka kweli.
Haaland sio level yangu, huyu ni striker wa Manchester United. Rasmus Hojlund anasema Hamna kitu.
Hapana, hamna kitu hapo. Hamna mchezaji.
Huyu anakimbia huyu.
Ndio mikimbio ile leo nakwambia mikimbio mizuri lakini finishing mbovu.
Neymar majanga Brazil, walicheza chini ya kiwango Akapata majeraha na watu wakawa wanamzodoa wakati anatoka.
Akapata majeraha.
Unaweza ukajipatia gazeti hili la Sport Extra, Teddy, hayo ndio ambayo yameandikwa katika ukurasa wa nyuma asubuhi ya leo.
Bila shaka sisi tumemaliza.
Sisi tumemaliza na kiukweli sasa tunajipanga kwenda Kesho.
Benjamin Mkapa pale.
Kesho na ambao haiwahusu watulie.
Hata na wewe Juma. Mimi nimemsikia Try Again anasema hili ni jambo la Watanzania wote. Kwa hiyo mnatuvuruga. Ukimsikia afisa habari anasema nyie haiwahusu. Try Again anasema hili ni jambo la Watanzania wote.
Tutoke na lipi? Tutoke na la nani kwa mtazamo wako?
Vyovyote vile Watanzania ni jambo la Tanzania hili.
Hili la kwetu bwana.
La jambo la Tanzania hili. Watanzania waende pale Benjamin Mkapa bila shaka mpaka saa 4 tiketi zote zitakuwa zimeshaisha. Maana yake mzunguko umeisha. Yaani
lakini kwa hali ilivyo, kwa sasa hivi mambo yalivyo, Simba wana watu wengi.
Kwa nini?
Katibu mkuu wa Wizara ya Michezo ni wewe unaitikia tu Simba. Katibu mkuu wa Wizara ya Michezo
Msigwa,
Wewe sema ni Simba.
Jana alikuwepo kule kwenye hamasa We usiniambie jana.
yule ni mnyama.
Kulialia.
Waziri mkuu.
We,
Mnyama.
We,
Rais wa nani? Mnyama.
Wa rais yupi hapo kwenye rais?
Mnyama.
Alafu bado unaambiwa Simba ni last born wa CAF.
Tuondoke bwana.
Bwana tuondoke. Bwana, shukrani sana mtazamaji kwa kutupatia muda wako na kuungana nasi tokea mwanzo mpaka mwisho. Hapa sasa hivi tunafikia tamati. Tukutane tena kesho kutazama mengine mengi ya kimichezo ambayo yamechomoza kunako kurasa mbalimbali za magazeti ya michezo. Nilikuwa na Juma Ayo, jina langu ni Teddy Tino. Endelea kufuatilia Kishamba TV.